Yes of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Karibu sana kusabai na nikwambie kwamba Rich Media tuko sambamba na wewe popote ulipo duniani, hatukuachi. Tumekuwa tukifurahi kile ambacho nakifanya kupitia katika YouTube channel yetu ya Rich Media. Karibu sana tuzungumze. Sasa mara baada ya kutamatika ligi ya NBC Premier League, mshindi amejulikana ni nani, lakini pia tumezua gumzo kweli kweli mara baada ya Young Africans kupatikana kwa kombe. Ni mabingwa mara 30, lakini pia mabingwa mfululizo mara tatu. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, ambapo umedeserve kuona kabisa basi Azizki Stefan Mwamba kutoka Ouagadougou ana deserve kuona kwamba huyu ni top scorer wa ligi ya hapa Bongo, ligi ya NBC Premier League, ambapo wenyewe ndio wadhamini wakubwa kupitia hapa na chini ya bosi wao mkubwa kabisa, nikizungumzia Tanzania Football Federation ama shirikisho la mpira hapa Tanzania chini ya Rais Wallace Karia. Karibu sana tuzungumze popote ulipo duniani. Kipindi cha usajili ndivyo ambavyo kinafunguliwa, utasikia mengi sana ambayo yatafunguka. Tunafahamu kabisa Yanga inataka kuwatoa watu ambao wamezembea hususa katika msimu 2023, msimu 2024, ambapo watu ambao wamezembea niko nao hapa na pengine wanapewa mkono kwa ile ambapo hawajaweza kumshawishi kocha Mwargentina, nikimzungumzia Miguel Gamondi, na kocha Msenegal nikimzungumzia Moussa Dao kutoka kule mitaa ya Senegali. Huyo ni kocha msaidizi wa klabu ya Young Africans. Nikwambie kwamba niko na watu ambao pengine tukashuhudia kwamba huenda wakaondoka katika klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria kwa sababu wameonekana viwango vyao vibovu, lakini pia wengine wamepata ofa katika timu mbalimbali, ama wengine wameamua kwenda kutafuta changamoto mbalimbali kuona kabisa basi waweze kuona changamoto hii imekaaje kweli kweli. Namba moja niko na Metacha Mnata, ni miongoni mwa magolikipa ambao wenye status kubwa kweli kweli hapa Tanzania, golikipa wa timu ya Tanzania Taifa Stars. Nikizungumzia ubora wake uko gudi, lakini kinachokuja kumuondoa pale katika klabu ya Yanga ni nidhamu, nidhamu ambayo ameonyesha kwa kocha Miguel Gamondi. Basi nidhamu mbovu kwelikweli, ugomvi ukawa mkubwa, pengine akipewaga likizo zile huwa anaenda likizo ndefu zaidi. So ni jambo ambalo limekuwa likishtukiza sana na limekuwa likizua gumzo. Hii ni mara baada ya kile ambacho kimemkuta Molson BM3 kipindi kile chini ya kocha Nabi. Yeye alikuwa ni mzunguaji hivi hivi, lakini pia akapewa mkono wa kwaheri. Sasa hiyo ni taarifa ambayo nimeipata hapa, lakini pia matajiri wa mitaa Singida EF ama Singida Black Star wameamua kuonesha nia ya kumhitaji Metacha Mnata kuwa golikipa wao ili mradi kwenda kuongeza nguvu katika kikosi kinachokuja, hususa katika msimu unaokuja, msimu 2022, mini 2024 2025. Namba 2 niko na Okla Magic. E bana, tunafahamu kuhusiana na ubora ambao umeonyesha Ghana. Okla Magic umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Bana, taarifa ambazo nimezipata hapa kabisa imeonekana kabisa ameshindwa kumshawishi kocha Mwargentina, kocha Miguel Gamondi, ambapo amekuwa ni miongoni mwa makocha ambao wamezua gumzo, lakini pia status yao ambao wameifanya basi imekuwa kubwa toka ametua katika ardhi hii ya Tanzania. Wachezaji ambao alikopo nao ameona kabisa basi wanaweza kumfikisha nchi ya ahadi. Sasa Okla ameshindwa kumshawishi kwa sababu ameonekana kabisa ni mtu ambaye legevu legevu katika swala zima la uchezaji. Hata ukipita taarifa nyingi zinasemekana kwamba katika sajili ambazo amekosea kabisa, nikimzungumzia rais wa Yanga pamoja na sajili ya Okla, nilishuhudia mchambuzi mmoja alisema kwamba Okla hakuna alichoweza kumshawishi kocha wa Argentina, nikizungumzia kocha Miguel Gamondi. Namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala kutokea Congo. Joyce Lomalisa Mutambala kiwango chake katika msimu huu kimekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifanya basi umeona kabisa huyu ndio waziri wa maji, waziri wa maji, ambapo amefanya makubwa sana. So ana deserve kuona kabisa ana kiwango bora sana hususa katika msimu huu, lakini pia sio kwamba ameshindwa kumshawishi kocha Miguel Gamondi bana, amepata fursa kubwa kwelikweli huko South Africa, ambapo timu kama Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, lakini pia Mamelodi wameonyesha nia kumhitaji huyo beki wa kushoto. Lakini pia mbali na hivyo, timu ya hapa Tanzania, timu ambayo imezaliwa mwaka 1936 hapa si nyingine bali nazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambapo makao makuu yapo pale Msimbazi. Nikwambia kwamba na wenyewe wameonyesha nia ya kumhitaji Joyce Romalisa Mutambala. So ni taarifa ambayo nimeipata hapa, lakini pia naye ameweza kupewa mkono kwa ile ama ameomba kutafuta changamoto nyingine katika timu nyingine za hapa Afrika. Huenda akaenda South Africa ama akasalia hapa Tanzania na kupewa dili nono na matajiri wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, licha wanahitaji kupata sajili ambazo zitaona kabisa zitawafikisha nchi hadi chini ya rais wao wa heshima, nikimzungumzia Mo Dewji. Nambari nyingine ni Skudu Manuka Marakti Makudubela, ambapo amefanya vizuri kweli kweli kwa mimi ninavyoona, lakini pia ameshindwa kumshawishi kocha Miguel Gamondi. Tumeshuhudia mechi kati ya Tanzania Prison na Young Africans, aliweza kuwachekesha kweli kweli. Watu walisema kwamba huyu ndio waziri wa furaha. Zile baskeli zake zimekuwa zikideserve kuona kabisa kijana huyu mpira ameujua. Yeye bwana amepata changamoto nyingine, amepata timu huko kwao South Africa ambapo inaitwa Amazulu. Ameambiwa kwamba amepewa dili nono kwenda kuitumikia timu hiyo, huku klabu ya Yanga ameshindwa kumshawishi kocha mkuu, kocha nambari 1 hapa Tanzania ni kocha Miguel Gamondi. Ameona kabisa basi aweze kumpa mkono kwa hili aende kutafuta changamoto nyingine na ambazo binafsi kwake zitakuwa zikideserve, lakini pia zitakuwa ziko sahihi kwa upande wake kabisa. Namba nyingine ni Dennis Nkane, ni miongoni mwa wachezaji wengi ambao ni wazawa lakini pia ni zao la Dar es Salaam Young Africans. Ameonekana kabisa iko vizuri kulikuwa, lakini pia atatolewa kwa mkopo kwa muda, lakini pia atarudishwa klabuni, atapelekwa Mashujaa kwa ajili ya kujiweka sawa, ili mradi mambo yakae safi kabisa. Naye atapewa mkono wa kweli wa kwa muda, lakini sio kwamba anaondoka direct, ni kwamba akajinoi kidogo, lakini pia atarejea. Namba nyingine ni Mwamnyeto, nikimzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto the captain. Yeye bwana kiwango chake amekuwa ni mtu wa uchomeshaji. Tumeshuhudia hata mechi ya Tanzania Prison, yeye aliweza kuchomeshwa mpaka Abdultwarib Msheri akaweza kufungwa, naye pengine huenda akaondoka katika kikosi hicho cha Young Africans akiwa amemaliza mkataba wake. Lakini pia nikizungumza timu ya Simba Sports Club imeonyesha nia ya kumhitaji huyo beki kisiki, nikimzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto. Una mtazamo gani? Niachie katika upande wa comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mwalimu matatu kwenye upande wa comment.